Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ikhwan, inna la nasbil ala shatmi abaina wa tasfihi uqulina wa aibi alihatina, fa imma an tamna ibni akhika wa imma an ta'zana lana bimani'ihi. Ndugu zangu katika imani, leo tupo kwa lengo la kutaka kukitambulisha kipindi chetu kipya cha ASG Media kikiongozwa na mkurugenzi wetu Ability. Kusudio kubwa ni kuja kuielezea dini ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuletea. Haitokuwa na kipindi maalumu kusema ya kwamba tutakuwa na kipindi cha mwezi wa Ramadhani tu, hapana, ila tutakuwa na vipindi mbalimbali vinavyohusiana na muendelezo wa dini yetu, pale ambapo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alipoipokea hii dini iliyokamilika kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwafikishia Waislamu kwa ujumla. Na mtume huyu alivyokuja hakuja kwenye ubaguzi. Dini ya Uislamu si dini ya kutengana, na si dini hii tu, hata dini za wenzetu si dini za kutengana. Na hususan ukiona mmojawapo katika dini nyingine yoyote ya upande wa pili anatengeneza magrupu ya kutengana, basi elimu yake ama ufahamu wake wa kuelewa dini ni mdogo mno. Si maaskofu, si mashehe, lengo ni kutengeneza umoja, kuwaufikishia umma ambao sisi tumezagaa duniani, kila mmoja kwa nafasi yake, neno lililokuwa bora la maadili yaliyokuwa mazuri. Na ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuja ametuambia, innama bu'istu liutammima maqalima al-akhlaqi, hakika yangu mimi nimekuja kwa ajili ya kuwatengenezea mfumo wa kuwa na tabia njema tu. Tabia njema ukiwa nazo mwanadamu wa aina yoyote ile, basi utakuwa umekamilika kila aina ya pembe ya maisha yako. Hutombuguzi mtu kwa makusudi, hutomsengenya mtu pasipokuwa na sababu na kitu ambacho hakitakiwi. Si sababu tu, mtu atakapokukosea yatakiwa umfuate, umweleze ama uwaite watu ili jambo lile litengenezwe liwe sawa. Na ndiyo maana hata wale makafiri walivyomfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwa baba yake mdogo mzee Abu Talib, neno la kwanza walilomwambia baba yake mdogo, inna la nasbil ala shatmi abaina, ewe mzee Abu Talib, hakika yetu sisi hatutosubiri tena juu ya kutukanwa wazee wetu. Mtume alikuja kuwaletea neno la la ilaha illa Allahu Muhammadu Rasulullah, lakini wao wakaamini mtume amekuja kuwatoa katika misingi yao waliokuwa nayo toka zamani, kuwaleta katika misingi yake yeye. Na jambo lolote la kheri ukitaka kulifikisha mahala popote, kwenye dini, kwenye kazi, nyumbani, linakuwa na ukakasi kupokelewa, kwa sababu ni jambo la kheri. Alivyoambiwa mzee Abu Talib, inna la nasbil ala shatmi abaina, hakika yetu sisi hatusubiri juu ya kutukana wazee wetu, watasfihi uqulina, na kututia ujinga akili zetu, wa aibu alihatina, na kuitia aibu miungu yetu. Nini alimwambia mzee Abu Talib? Tunakuomba wewe mzuie mtoto wa ndugu yako, aiza kama uwezi kumzuia mtoto wa ndugu yako, basi tupe izini sisi tumzuie ama tumuonye. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alipofikishiwa zile taarifa na babake mdogo mzee Abu Talib, alimwambia tu mzee Abu Talib, wallahi naapa kwa Mola wangu, la utriku amra, sitoliacha jambo hili, hata yudhihilahu Allahu, mpaka Mwenyezi Mungu alidhihirisha juu ya kuliacha kwake, au ahalaka dunahu, au mimi niangamie. Mzee Abu Talib jibu alolisikia kwa mwanawe, inasemekana hapa, famaza kana jawabu na ammuhu Abu Talib baada an samia alqarami, nini lilikuwa jawabu la mzee Abu Talib baada ya kusikia maneno haya? Min lisani sadiqi, kutoka katika ulimi uliokuwa wa kweli, wa qalbi wamiki, na moyo wenye kujali. Alimwambia mzee Abu Talib, izhab ya Muhammad, nenda, wa kul ma ahbabta, na kaseme yale ambayo unaoyaona wewe yanafaa, mimi nitakulinda kadri vile ambavyo nitakavyojaliwa. La uslimuka abadan, sitokuacha kamwe. Hii ni hadithi fupi katika kitabu cha Khilasatu Nuru Yaqin, na tumechukua hii ili katika moja ya vipindi vyetu tutamzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kuzaliwa kwake, kulelewa kwake na kutoka kwake hapa kufikishiwa ujumbe na Allah subhanahu wa ta'ala na malaikatul Jibrilu kuwa mwalimu wake. Inavyosemekana watu mpaka leo bado wanaamini ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama hakujua kuandika wala kusoma. La, ilikuwa mwanzo mwanzo wa maisha, baadaye alisomeshwa akaelewa, naye akawasomesha watu. Kwa hiyo lengo kuja kujua, kutakuwa vipindi vingi vya dini, si hivi tu. Tutawaita mashehe, tutawaita maaskofu, kwa kuwa lengo ni kuijenga jamii yetu. Jamii imeharibika, jamii inakwenda kubaya. Inafika muda mtu asipolelewa kwenye malezi ya utotoni mwake, baadaye anakuja kuwa mtu mbaya kwenye jamii iliyomzunguka. Matendo anayoyafanya hayaendani na matendo ambayo wazazi wetu wamepaswa sisi kutulea. Kwa hiyo kipindi chetu kitakuwa na mambo mengi mno, lakini si hili tu, kwa sababu ni ASG Media, itakuwa imebeba vitu vingi ndani yake, na kila mtu ama kila mara tutakuwa tunakuja kuwatambulishia nini kipya kinaingia. Lakini cha kwanza, ASG Media chini ya mkurugenzi wetu Ability, tunaanza na kipindi chetu cha dini. Lakini TV hii si dini tu, kwa sababu hii ni ASG Ability Sanaa Group. Ndani mwake mzee mwenyewe Ability ana vijana amewaandaa kwenye sanaa. Sanaa ni utafutaji wa maisha, ili kuwaondoa katika makundi ya mtaani, kuvuta bange, kunywa pombe, kutokuwa na kazi maalumu, kuzisamini sanaa zao ama vipaji vyao walivyokuwa navyo, kwenda kuvitumia ili kupata utafutaji wa riziki, ili maisha yao nao wakwende. Kwa hiyo ili tusiseme sana, leo nimeanza mimi al-akhi ndugu yenu Ustaz Said bin Omar Kirobo, ni mkazi wa maeneo haya ya Dar es Salaam, naishi Mgeni Nani. Namkaribisha mkurugenzi wangu Ability aje kusema neno kabla hatujafunga kipindi chetu. Mkurugenzi, karibu sana uje kusema lolote lile linalopaswa kuzungumzika ili uwape faida angalau kwa uchache. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, siku ya leo ametuleta tena hapa kwenye ASG TV. Tunamshukuru sana Mungu. Na siku ya leo tumekuja kutambulisha kipindi chetu cha mawaidha ya Kiislamu na hutuba kwa ujumla. Shekhe wetu nadhani ameeleza vitu vingi sana ambavyo atawaletea. Mimi kama mkurugenzi wa ASG Media napenda kuwaomba ndugu zangu wa imani mbalimbali, Wakristo na Waislamu. Dini ni mafunzo kwa ajili ya kumjua Mungu wetu. Dini ni amani. Tunaomba tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha tunaipeleka ASG TV kimataifa zaidi na duniani kwa ujumla, kwa sababu Mungu amesema, ukinikimbilia, ukinitafuta, utanipata. Kwa hiyo kipindi hiki ni mahususi kwa ajili ya kumkimbilia Mungu wetu, tumjue Mungu wetu, ili watoto wetu watakapokuwa wakuwe kwenye maadili mema yaliyo bora. Hii dunia sasa hivi imetawaliwa sana na masuala ya mitandao na AI na mambo ya ajabu.
Hivyo basi tukisema tusahau mafunzo au mafundisho ya kidini, tutakuwa tumewapoteza watoto wetu, na baada ya miaka 200 ijayo tutakuwa hatuna watoto, bali tuna changamoto na matatizo. Niwashukuru sana na waomba sana mtupokee. ASG TV ni ya kila mtu, si ya dini ya Kiislamu wala dini ya Kikristo. Hii ni ya dini zote. Hata wewe mchungaji, pasta, askofu, kama una kipindi ambacho unahisi ukija ASG tunaweza tukawafikishia watu ujumbe kupitia dini hii, unakaribishwa. Niwatakie kila la kheri. Mungu atubariki sana na abariki kazi za mikono yetu.
Aliyetoka hapa ni mkurugenzi wa ASG Media ndugu Abilti. Alhamdulillah, kwa maneno yake aliyoyasema tuyapokee, tuzingatie yale ambayo aliyotufikishia, kwa kuwa ndiyo mwanzo, tupo kwenye kuanza kuandaa vipindi vyetu. Insha Allah, Allah tufanyie wepesi katika yale ambayo tunayoyakusudia na tufanikishe yale ambayo tunayoyahitajia, na insha Allah si vile ambavyo kusema ya kwamba kutakuwa na kipindi cha upande mmoja tu, tutakuwa na kipindi mbalimbali ambavyo baadaye tutawahusisha pia na ndugu zetu maaskofu kwa nyakati tofauti tofauti, kila mmoja kwa nafasi yake tutakayojaliwa kumpata, ili na wao waje kutupa miongozo ya tabia mzuri. Lengo ni kuwafikishia jamii iliyotuzunguka ili watoto na wazazi watakapokuwa wanakaa kuiangalia ASG Media kwenye YouTube muda tofauti tofauti, wawe wanachukua elimu za malezi kuhusu watoto na watoto wachukue elimu ya malezi kupitia kwa viongozi wetu wa dini, ili tupate jamii ya baadaye iliyokuwa bora, yenye kujitambua, yenye tabia iliyokuwa mzuri, ambazo nyuma yetu wazee wetu walituachia na mitume walituachia. Lengo letu si kubaguana, lengo letu ni kutengeneza misingi bora ya tabia mzuri ili kuondoa makundi yenye tabia mbaya mitaani kwa kusikia. Tunashindwa kuwafikia mmoja mmoja, ila kwa ufikiaji wa ASG Media utawafikia watu wengi katika nchi yetu na nje ya nchi yetu. Tuishie hapa kuanzia muda huu na vipindi vingine vitakavyoendelea tazungumza mengi na tutaelezana mengi na tutafundishana mengi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya salam wa ila liqa.